Kwanza kabisa kitu kikubwa ambacho kimenifanya ni change kutoka Sir Jay kwenda kwenye Mazegele Boy, kwa sababu mimi sikuwa na access tena na account ambazo zinamiliki kazi zangu.
Mm. Okay.
Ehe, nilinyimwa hiyo access na management ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata ningetoa ngoma mpya isingeweza kuwa uploaded kwenye hiyo account ambayo ina jina la Sir Jay.
Mm.
Kwa hiyo mimi kibiashara ingekuwa inanishusha zaidi, kwa sababu kukiwa na mwingiliano wa majina pia inakuwa inaniletea ugumu kwangu, kwa sababu akaunti ya kwanza ishakuwa kubwa.
Yes.
Umeona, ishakuwa kubwa na inatambulika, yani iko verified.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikiachia ngoma, nikija tena na Sir Jay, hata kama nitaita Sir Jay TZ, Sir Jay nini, kwanza ngoma zinaenda kuingia tena kwenye akaunti ile ile ambayo ipo mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo mimi baada ya kutafakari kwa muda mrefu nikaona kwa nini isiwe tena Mazegele Boy, kwa sababu ni jina langu ambalo nilikuwa natumia kama tag na nilikuwa nalipeleka sana mbele.
Mm. Yeah.
Kama unaona Sir Jay lilibaki tu jina la kutumia, lakini Mazegele Boy ndo lilikuwa kama official tag.
Mm.
Kwa hiyo nikaona this time around nije na Mazegele Boy ili mradi tuendelee kufanya.
Okay. Management ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi ni Suti Bega, na wao ndio ambao wamezuia kazi zako pamoja na jina lako kutumika, si ndio?
Yes. Yeah.
Nini kimetokea kati yenu?
Kulikuwa na niseme ni nini? Ni maelewano hayakuwa mazuri. Maelewano hayakuwa mazuri kwa sababu mimi kama msanii nilikuwa na malengo yangu tofauti na wao walikuwa na malengo yao tofauti.
Mm.
Lakini katika namna ya kuwekana sawa, wao wakanichukulia kama mimi ni mtu ambaye labda ni mtovu wa nidhamu au ni mtu ambaye unajua ukiwa unahoji sana au ukiwa ni mtu ambaye kwenye vitu vingi unakuwa unataka kujua hiki kinaendaje, hiki tunafanyaje, inawezekana ikawa ni kwa malengo mazuri, lakini watu wengine ambao hawajui wewe una mawazo gani au wewe unakuwa na target gani, wanahisi kama ni utovu wa nidhamu au wanakuona ushakuwa, unajichukulia wewe.
Mmevunja mkataba,
Mkataba umevunjika.
kwa hiyo uko huru kufanya kazi zako, sawa.
Yes. Wao kama watasema mimi sipo huru kufanya kazi zangu ni wao sasa, lakini mimi vimevunjika.
Lakini kuna vipengele kwenye mkataba vinazungumza na wewe unaona uko fresh kabisa kufanya kazi zako.
Yes. Kwa 100% kabisa.
Ah, sawa. So Mazegele Boy huyo hapa sasa hivi hayuko tena Suti Bega management Rasmi.
Rasmi.
So kwa mtu yote ambaye anataka kuondoka naye ataondoka naye. Wakati tuko